Sio rahisi kwenda kucheza mpira comfortable ugenini kwa mtu. So kama unaweza ukaenda kufanya hivyo ugenini kwa mtu, na mind you, kocha Dylan Kerr amezungumzia issue ya mashabiki wa Yanga. Sasa imagine na umati wote ule, lakini bado Marumo walikuwa confident, walikuwa wanacheza kwa kurelax. Uliangalia mabeki wawili wale, Ture pamoja na Gumede, Washington Arubi anaanzia, watu wamezungukwa na wapinzani. Sasa advantage kubwa watakaokuwa nayo ni kwamba Yanga watakuwa wapweke sana kwenye mchezo wa nyumbani. Of course watakuwepo Watanzania ambao watakwenda kuisupport, but you expect them kwamba wanaweza wakafika labda 1000 au 2000, watakuwa labda a handful, 50, wamekuwa wengi sana 100. Kwa hivyo mazingira ya mtu ku outplay huku hauna support ya mashabiki kama hivyo, ndio kitu ambacho Dylan Kerr alikuwa anamaanisha kwamba mashabiki walikuwa factor kubwa, lakini hawakuwa na msaada. Usisahau timu ya taifa ilikwenda kushinda bila mashabiki Egypt, mbele ya mashabiki hapa ikafungwa. So kwenye football jambo lolote lile linalotokea, lakini key to ama essence ya kauli yangu, Marumo Gallants walitengeneza nafasi nne kubwa ugenini.
Au
They can double that at home.
Umeelewa hapo?
Ah.
Zile sio yani ile big chances four hazikuwa na mashabiki watengeneza. Kama unaweza kutengeneza katika uwanja wa ugenini, it means hata home unaweza kutengeneza. It's red alert kwa Young Africans kuona
Na nikukatishe, kuna kitu kimoja. Jana mshambuliaji yule Chivaviro yeye ndio alikuwa guilty kwenye nafasi nyingi, na ukiangalia kwa nini alikuwa anakosa hizo nafasi ni kwa sababu alikuwa hahusiki sana na mchezo. Unakuta zinapita dakika 10 hajagusa mpira, inakuja nafasi.
na mchezo. Sio umeelewa hiyo?
Sasa katika mechi ya marudiano, tegemea hilo litabadilika katika mazingira ya mchezo utakavyokuwa tofauti.
Okay, sawa, okay, sawa.